Halo, habari za leo. Kwa majina naitwa Mwalimu Jonathan Awazi Ng'opo, natokea katika kampuni ya Edukea. Ningependa siku ya leo tukajifunze kwa wale wanafunzi wa darasa la tano, na imani utakuwa nami pamoja. Leo napenda kukutambulisha na kukaribisha katika mada yetu ambayo ni maada katika somo la science. Kwa natumaini utapendelea hili somo. Jambo la kwanza, tunavyosema maada, inabidi tujue maada ni nini. Kwa hiyo moja kwa moja ulivyokaa hapo unavyonisikiliza, inabidi cha kwanza tutambue nini maana maada. Unavyosema maada, maada ni kitu chochote chenye ujazo na kinachochukua nafasi. Kwa hiyo unavyoelezea kuhusu maada, maana yake ni kitu chochote kwanza kina ujazo, pili kinachukua nafasi. Kwa maana hata ipeni hii ni maada, kwa sababu ukiweka chini au ukiweka kwenye meza, cha kwanza kina ujazo na pia kinachukua nafasi katika kile kitu ambacho unakuwa unakiweka. Hata nikiweka hapa mkononi, kinachukua nafasi katika huu mkono kutoka hapa hadi hapa, lakini pia kina ujazo au kina uzito. Lakini kuna mifano mingi ya maada kama tulivyoangalia katika hii marker pen. Kuna mifano mingine kama vile maji, tofali, barafu, oxygen. Hii ni mifano ya maada kwa ujumla. Lakini baada ya hapo tunakuja kuangalia aina za maada. Tunasema zipo aina kuu tatu za maada ambazo ni zipo aina kuu tatu za maada. Ya kwanza ni yabisi, ya pili ni kimiminika, ya tatu ni gesi. Tukianza na aina ya kwanza ambayo ni yabisi, tunasema hii aina ya maada, hii ni aina ya maada ambayo molecule au vichembe vidogo vyake vimeungana au vimefungamana pamoja. Kwa mfano tukachukulia kwenye tofali, ukichukua ile tofali ukalibonda bonda, kuna vile vichembechembe vile au viudongo udongo vile ambavyo ukivikusanya pamoja unaunda ile tofali. Vile vinakuwa vimeungana au vimebanana pamoja kiasi kwamba vinatengeneza ile tofali. Kwa hiyo zile molecule za maada zinakuwa zimeungana au zimebambana pamoja. Kwa hiyo unaposema yabisi unamaanisha ni aina ya maada ambayo molekuli zake au vichembe vidogo vyake vimeungana kwa pamoja, havijaachana bali vimeungana kwa pamoja au vimefungamana. Mfano wa maada ambazo ni yabisi, kuna tofali, kuna barafu, kuna chuma, kuna vingi, kuna miti. Vipo vitu vingi ambavyo ni vigumu au vitu ambavyo vimekuwa vimeungana pamoja. Lakini katika hii mada ambayo ni yabisi ina sifa kuu moja ambayo inajulikana. Tunasema kwamba hizi mada yabisi zinakuwa zina sifa kuu moja ambayo kwanza zinakuwa zinaonekana kwa macho, lakini pia zinaweza kushikika kwa macho. Ndio maana tunasema sifa kuu ya yabisi inashikika kwa mikono, unaweza ukashika kwa mikono, lakini pia inaonekana kwa macho. Kwa mfano kama barafu unaweza ukashika kwa mkono, lakini pia unaweza ukaona kwa macho. Tuangalie mchoro wa kitu yabisi. Tumechukulia mfano wa tofali kwamba hili lote ni tofali, lakini pia katika tofali ndani yake kuna molecule au kuna vichembe ambavyo vinaunda tofali. Sasa kama tulivyosema kwamba katika maada yabisi au katika vitu ambavyo ni yabisi, molekuli zake au chembe zake zinakuwa zimefungamana kama hivi zinavyoonekana kwamba hizi chembe zinakuwa zimeshikamana, lakini pia zimeungana pamoja. Kwa hiyo molekuli au vichembe vidogo vinavyounda tofali vinakuwa vimefungamana au vimebambana kama hivi. Hivyo basi yabisi au mada yabisi au vitu ambavyo ni yabisi, sifa yake kubwa ni hiyo ambayo tulisema kwamba inaweza kushikika kwa mikono, lakini inaweza ikaonekana pia kwa macho. Lakini pia chembe zake zinakuwa zimefungamana kama tunavyoonyeshwa hapa. Baada ya kumaliza hiyo aina ya kwanza ya maada ambayo ni yabisi, tunahamia sehemu ya pili au aina ya pili ya maada ambayo ni kimiminika. Kama tunavyojua kwamba siku zote kitu ambacho kinamiminika ni kile kitu ambacho kina asili ya maji, au kitu ambacho kinamiminika manake kwa mifano tu ya kawaida unaweza ukasema kwamba ni soda, ni maji, ni chemicals. Kwa hiyo unaposema kimiminika, kisayansi tunasema hii ni aina ya maada ambayo molecule au vichembe vidogo vyake havijaachana sana na pia havijakaribiana sana. Katika maada ya kimiminika, zile chembe chembe au zile molecule ambazo zinakuwa zinaunda ile maada ya kimiminika, kwa mfano maji, zile chembe chembe zake zinakuwa hazijafungamana sana wala hazijaachana sana. Hii inakuwa ni tofauti na yabisi, kwa sababu yabisi chembe chembe zake au molecule zake zinakuwa zimebanana au zimefungamana kiasi kwamba unaweza ukashika, lakini pia unaweza ukaona. Lakini huku kwenye kimiminika inafanana sifa moja na yabisi, kwamba ile sifa ya kuona, kwamba pia kimiminika unaweza ukaona maji, unaweza ukayaona soda, unaweza ukaiona soda, au chemicals, zile kemikali unaweza ukaziona, lakini huwezi ukashika kwa sababu zile chembe chembe au zile particles, kwa Kiingereza unasema hivyo, unaweza zile particles zimeachana au hazijafungamana sana, vile vichembe au zile molecule ambazo zimetumika kuunda hii mada ya kimiminika. Kwa hivyo kitu kikubwa ambacho kinafanya hii mada ya kimiminika kama maji au soda usiweze kushika, kwa sababu zile molecule zimeweza kuachana achana kwa kiasi, hazijafungamana sana. Mifano ya kimiminika, kuna maji, kuna soda, kuna kemikali. Tuje kwenye mchoro ambao umetuonyesha hiyo mada ya kimiminika. Kama mchoro unavyoonyesha kwamba hapa tumechukulia haya ni maji, lakini hizi ni molecule za maji. Kwa hiyo huu mchoro unatuonyesha kuwa maji yameundwa na chembechembe ambazo zimeachana achana kama hivi, hazijafungamana pamoja au zimeachana achana kwa kiasi, kama tunavyoonyeshwa kwamba chembechembe zimeweza kuachana achana kwa kiasi. Lakini pia sifa kuu ya mada ambayo ni kimiminika ni kwamba haishikiki, lakini inaweza kuonekana. Ndio maana nikasema hii mada ya kimiminika inafanana na hii mada ya yabisi kwa sifa moja, kwamba unaweza ukaona kwa macho lakini huwezi ukashika, ila yabisi unaweza ukashika lakini pia unaweza kuona kwa macho. Baada ya hapo au baada ya kuangalia mada ambayo ni kimiminika, tunakuja aina ya mwisho, kwa sababu tulisema kuna aina tatu za mada. Aina ya mwisho ni gesi. Tunaposema gesi, hii ni aina ya mada ambayo chembe au molekuli zake ziko mbalimbali zikiwa katika muundo wa zigzag. Unaposema gesi au unavyoelezea gesi, hizi chembe zake au zile molekuli ambazo zimetumika kuunda gesi zinakuwa ziko mbalimbali, hazijabambana pamoja wala hazijakaribiana kwa ukaribu, ila zimeachana mbalimbali. Lakini kwenye kimiminika zimeachana, lakini hazijaachana kwa umbali sana. Lakini kwenye yabisi hizi hazijaachana kabisa, zimefungamana. Kwa hiyo tunaweza kuona utofauti kwamba hapa kwenye gesi zimeachana mbalimbali, hapa kwenye kimiminika zimeachana kwa ukaribu, lakini hapa kwenye yabisi hazijaachana kabisa, bali zimefungamana. Lakini anasema hizi zinakuwa zimeachana mbalimbali chembechembe zake au molekuli zake, lakini zinakuwa katika muundo wa zigzag kwa sababu zinakuwa zinajiachilia zile chembechembe. Kwa mfano unavyochemsha maji, maji yakiwa yanachemka yanatengeneza mvuke. Sasa pindi pale maji yakiwa yanachemka kutengeneza mvuke, yanavyokuwa yanaenda juu yanarudi chini, au yanavyokuwa yanachemka vile yanapiga kwenye sufuria, na kwa hiyo inatengeneza ile zigzag, inatembea inatembea inatembea, baadaye yanatokea mvuke, unaenda unatengeneza gesi. Kwa hiyo huo ni mfano mzuri wa gesi au wa mada ambayo ni gesi. Lakini tuangalie mfano kwa ujumla. Mfano wa kwanza ni mvuke, kama tulivyoelezea kwamba mvuke ni zao la kuchemka kwa maji. Maji yanapochemka baadaye yanatengeneza mvuke, ambao baadaye mvuke tunaita ni gesi. Lakini pia kuna gesi asilia ambazo zinachimbwa ardhini, zinatoka katika ardhi, Gesi asilia kama ile ambayo ilikuwa inapatikana Mtwara, lakini pia kuna oxygen hii ambayo tunaivuta pia ni sehemu ya gesi, carbon dioxide, nitrogen, hizo zote ni gesi. Baada ya hapo au baada ya kuangalia mifano ya gesi, tunakuja kuangalia sehemu au sifa yake kuu ya hii gesi. Kama tulivyoangalia sehemu zote kwamba kila maada inakuwa ina sifa kuu. Maana yake hizi sifa kuu zinakuwa zinatenganisha na sifa zile za mada zingine, au zinakuwa zinatofautisha kati ya mada moja na mada nyingine kupitia hizi sifa kuu. Sifa yake kuu ya gesi ni kwamba haishikiki wala haionekani. Kwamba gesi huwezi kuona katika macho yako ya kawaida, lakini pia huwezi ukaishika kwa mikono. Haya, tumalizie sehemu ya mwisho ambapo tunakuja kuangalia mchoro wa gesi kama tulivyoangalia katika mada zingine. Huu ndio mchoro wa gesi na tukachukulia mfano wa mvuke. Katika gesi au katika mvuke tunaona jinsi gani hizi molecules zilivyokuwa zimeachana mbali kwa mbali, lakini pia zimekuwa zimetengeneza zigzag hivi, zimeenda hivi, zimeenda hivi, zimeenda hivi. Kwa hiyo hii sifa yake kuu ambayo tumeangalia, tumesema kuwa haishikiki lakini pia haionekani. Lakini katika hizi molecule zake tukasema zimeachana mbalimbali, lakini zipo katika muundo wa zigzag kama hivi. Hivyo basi hizi ndivyo molecule za gesi zinavyokuwa kama hivi. Na imani somo letu limeeleweka na tumeweza kulifurahia somo kwa wale wanafunzi wa darasa la 5. Hakika tutaendelea kujifunza na tuendelee kutazama chaneli yetu ya Edukea. Lakini kuna zoezi ambalo unaweza ukawa unaendelea kujifunza na kuna maswali haya ambayo utayafanya kupitia hili zoezi. Na imani ukifanya hivyo utaendelea kuwa mwanafunzi bora na utaweza kufanya vizuri darasani. Maswali yako matatu, utajibu maswali yote, utajaza nafasi zilizo wazi. Nimefurahi kuwa na wewe pamoja. Karibu Edukea, njoo tujifunze kwa pamoja.
Purchase your tracks today.